بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. يفكي باب لا يرد من سأل بالله. من سأل بالله بأن قال أسألك بالله، نكوomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akakwambia na kuomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo fulani usilifanye, na kuomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo fulani lifanye. Mfano wa maneno kama haya: la yuraddu man sa'ala billah. Munasabatu hadha albab لكتاب التوحيد لأن في عدم إعطاء من سأل بالله عدم إعظام لله. Katika kutompa kile anachokitaka yule aliyeomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake muna kutomuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa adama ijlalin lahu, na kutomtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika yukhillu bitawhid, na jambo hili latia dosari na upungufu katika tauhid ya Muislamu. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فأعيذوه. من استعاذ بالله أي من لجأ إلى الله وسألكم أن تدفعوا عنه شركم أو شر غيركم. Yoyote anayeegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaombeni muzuie shari yenu juu yake au shari ya yoyote mwingine. Kama kwa mfano aseme asta'idhu billahi thumma bika an takuffa sharra fulanin anni, najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kisha na wewe uizuie shari ya fulani kutokamana na mimi. Kwa mfano Allah amekupa uwezo, una cheo, waweza kuamrisha, kukataza, akaja kwako mtu akakuomba kwa njia kama hii, fa'idhuhu imna'uhu mimma ista'adha minhu wa kufuhu anhu ta'dhiman lismillah, basi zuieni kile ambacho amejilinda na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na nyinyi kutokamana na kumpata mtu kama huyu, kizuie kile kitu kisimpate, maadamu Allah amekupa uwezo huo.
Fulani ataka kumfanyia jambo baya mwenzake na wewe una uwezo wa kumzuia, basi fanyeni kitendo kama hicho kwa kuadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu amejilinda na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nyinyi akawachukulia ni sababu. Maryam alayha salam alipokuja Jibril, fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Akajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na sharia yake, akifikiria kuwa ni mwanamume, kumbe ni malaika. Ya Jibril kama innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Kwa yote anayejilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akajilinda na nyinyi, basi msaidieni katika kuizuia ile shari. Mwe nyinyi ni sababu ya kuzuia shari kama ile. Kwa sababu gani? Ili kuadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu amesema asta'idhu billahi thumma bika an takufa sharra fulanin anni. Waman sa'ala billahi fa'atuhu. Man sa'ala billah bi an qala as'aluka billah, ila anayekwambia na kuomba kwa ajili ya Allah, fa'atuhu ay a'tuhu ma sa'ala ma lam yas'al ithman au qati'ata rahimin, basi mpeni kile alichokiomba maadamu hajaomba jambo ambalo ndani yake kuna makosa, madhambi au kukata kizazi. Akiwa ataomba jambo ambalo lina makosa na madhambi, kukata kizazi, katika hali kama hii hatokubaliwa ombi lake. Nini hukumu ya kumuitikia na kumpa yule aliyeomba kwa ajili ya Allah? Sema as'aluka billah, na kuomba kwa ajili ya Allah kitu fulani unipe. Aktharu ulama ala annahu la yajibu. Wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kwa kauli ya kuwa sio wajibu. Sio wajibu kumpa yule anayeomba kwa ajili ya Allah, bali utampa ikiwa umeona umpe, na ikiwa umeona usimpe umpe. Nani maneno ya Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharh ya Sahih Muslim. وذهب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى إلى الوجوب. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله yeye amekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajib kumuitikia kile anachokiomba umpe, na bila shaka hili litakuwa lafungamana na uwezo. Kuna wengine wakishasikia hadithi hii watakuwa waitumia kama mchezo, hasa katika asri hii tunaoishi. Akijua wewe ni mtu unayemuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, kila akije as'aluka billah, na kuomba kwa ajili ya Allah unipe shilingi 20, na kuomba kwa ajili ya Allah unipe sijui kitu gani. Sasa ikiwa mtu afanya mchezo kama hivi, naona itarudi kauli ya Imam an-Nawawi rahimahullah, sio wajibu kumpa mtu kama anayefanya mchezo na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu asitumie jambo kama hili isipokuwa kwa kitu ambacho ni muhimu sana, jambo ambalo hakuna budi, basi tumia lafdhi kama hii ili pengine iwe itatilia nguvu katika kukubaliwa lile ombi unalolitaka. Qala waman da'akum faajibuhu, waman da'akum ay ila ta'amin au ghairihi, na anayewalingania au anayewaalika, anayewaita kwa ajili ya chakula au chochote kingine, faajibuhu ay ajibu da'watahu, itikieni wito wake na mwaliko wake. Na wanawavyuoni wametilia mkazo sana katika suala la walima.
Bimaana ndugu yako Muislamu akikualika katika walima wa harusi, basi nenda. Mpaka wengine wakafikia kusema hata ukiwa umefunga itakuwa fadhila kubwa zaidi ikiwa utakula, kwa sababu katika kitendo chako kama hiki humtia furaha moyo wa ndugu yako Muislamu. Kwa walima wengine mpaka wakafikia kusema kuwa ni wajib, bali ni haki ya Muislamu juu ya mwenzake, haqul muslimi ala almuslimi. Mmoja wapo akasema wa idha daaka faajibhu, akikualika katika mwaliko basi muitikie mwaliko wake uende, muitikie mwaliko wake uende, isipokuwa ikiwa yule anayekualika ni mubtadi' au ni fasiq, bimaana pale kutafanywa mambo ambayo ni kinyume na sheria. Ikiwa waweza kuuondoa ule munkar utakaofanyika pale, basi wanaovioni wasema hapa nenda, sababu utakuwa ni sababu ya kuondoa ule munkar. Kwa mfano ukienda kwenye harusi kukipigwa mziki ukisema zima utazimwa, basi hapo nenda ili ukaukataze ule munkar. Ikiwa huwezi kuuondoa munkar kama ule, usiende mahali kama pale, itakuwa ni makosa kwako wewe Muislamu kwenda pale kama pale hata ukialikwa. Kwa tizama anayekualika nani. Si kila mwaliko waendewa. Lazima utizame kwa je, katika mwaliko kama ule kutakuwa na munkar au la, na utajua kulingana na yule aliyekualika, kulingana na yule aliyekualika. Tizama, mara nyingine waweza kualikwa na jirani katika harusi, na mara nyingi hutokea katika aqdi nikah. Mara ghafla kumbe yule anayeoa khurafi, ukifika pale si twari linalopigwa ndani ya msikiti. Sasa ukifika ukiona vituko kama vile, toka nda zako. Maadamu huwezi kuondoa ule munkar, toka nda zako, achana nao. Aliyesababisha wewe kuondoka nini? Ni yeye mwenyewe yule aliyekualika kwa kukubali munkar kama ule ufanyike ndani ya msikiti. Msikiti wapigwa ngoma ndani. Wao hutoa hoja wakasema tukicheza si ajabu walicheza mahabashi, tena katika msikiti wa Rasuli. Lakini hebu waulize wale mahabashi waliokuwa wakicheza walikuwa wakipiga ngoma? Yaani mmoja ashika twari kisha iwapige kisha wengine wateza. Jamaa tartibuni, hebu rudi vizuri usome hiyo hadithi yazungumzia kucheza kupi. Wale walikuwa wakicheza mchezo ambao wasaidia katika vita, mchezo wa kucheza na mikuki, walikuwa wakicheza hivyo. Wala hakukuwa na twari pale likipigwa, wala ngoma haikupigwa, wala watu hawakuwa wakicheza ngoma. Lakini hivi ndivyo ilivyo, yani mwanzo wewe fanya, kisha ukiambiwa kwa nini wafanya, ndio watafuta dalili. Sasa utaipata wapi dalili? Kisha shike kule, shike huku, shike pale, na hii ni makosa. Kwa tizama harusi unazokwenda, kwenda katika harusi za aina gani. Ikiwa ile harusi itakuwa na munkar na huwezi kuzuia ule munkar, unaoviona wasema usiende katika harusi kama ile, sababu huwezi kuondoa ule munkar. Waenda kwenye harusi, ukifika pale wanawake wanaume wote wako pamoja, wanawake wako uchi nini, balaa zote hizi ambazo siku hizi zafanyika. Kwa nini uende katika harusi kama hizo? Acha. Na leo nyingi katika harusi zina munkarat nyingi sana, ni chache ambazo zasalimika kutokamana munkarat. Sijui kwa nini watu wawili wakusanyika pamoja katika jambo la ndoa, familia mbili za kusanyika, kisha badala ya kukusanyika katika kheri ikawa baraka itaingia baina yao, wakusanyika katika munkar, wakafanya jambo ovu katika jambo la kheri kubwa kama hili. Wallahu musta'an. Waman sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, ay man ahsana ilaykum ay ihsanin, yoyote anayewafanyia ihsani ya aina yoyote. Ma'rufan, al-ma'ruf ismun jami'un lilkhairi. Ma'ruf Yakusanya kila khairi, ni jina linalokusanya kila aina ya khairi. Na ndio maana ni makosa hata katika lugha ya Kiswahili kwa mtu ambaye si Muislamu kusema mtu fulani maarufu, mchezaji fulani ni mchezaji maarufu. Wrong. Makosa katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu maarufu yatumika katika mtu wa kheri. Utatumia nini? Wasema mashuhuri, mchezaji fulani mashuhuri, kafiri mashuhuri tu, lakini si maarufu. Lakini ukimzungumzia mtu wa kheri, usema mwana wa chuoni fulani maarufu, kwa sababu ajulikana katika nini? Katika kheri. Hata katika lugha ya Kiswahili jambo lajulikana. Sasa kuna watu utaona vijana wafuata hawa wachezaji maarufu na si Waislamu. Sasa atakuwaje maarufu na si Muislamu? Mashuhuri. Maarufu ni yule mtu wa kheri ndio maarufu. Fulani mashallah mtu maarufu sana, ajulikana kwa sababu mtu wa kheri. Ama ukimzungumzia mtu wa shari wasema huyu nani? Mashuhuri, kwa sababu ajulikana, lakini ni mtu wa shari. Inawezekana mtu wa shari kujulikana. Kwani waimbaji na wachezaji wangapi kafiri wajulikana kila mahali? Wajulikana tu. Wasema hawa ni mashuhuri. Kwa hiyo anayekufanyia khairi na ihsan, fakafiuhu ay ala ihsanihi bimithlihi au khairin minhu, basi na nyinyi mfanyieni wema kama ule wema aliyowafanyia au zaidi yake. Anayekufanyia wema mfanyie wema kama aliyokufanyia au zaidi yake. Na yote haya ni katika akhlaq na adabu njema anazotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafatumuhu. Fa idha lam tajidu au fa in lam tajidu ay lam taqdiru ala mukafaatihi, ikiwa hamwezi kumlipa kwa ule wema aliyofanyia, fad'u lahu ay fabalighu fi ad-du'a lahu juhdakum, muombeeni sana dua yule aliyowafanyia wema. Bimaana ni kama malipo yake uyaelekeze kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye amlipe, sababu huna uwezo wewe wa kufanya nini, wa kumlipa. Na kama kuna jambo zuri au dua nzuri ambayo Muislamu aweza kumuombea yule aliyemfanyia wema hawezi kumlipa, ni kumwambia jazakallahu khairan. Na hapa kuna kosa ambalo linafanyika. Kuna baadhi ya watu utaona, yani siku hizi sisi tupenda kupamba pamba, yani jazakallahu alf khair, jamaa ya alf khair, aona basi amfanyia kubwa, kumbe ameifunga ile khairi kwa 1000. Wewe sema vile vile alivyotufundisha Mtume sallam, jazakallahu khairan, tosha. Jazakallahu khairan, iwache ile khairi iwe open kama unavyosema, iwe khairi nyingi ataipata yule mtu. Kila mtu amona jazakallahu alf khair, basi alf jamaa, alfu tu. Khairi ya Allah ilivyo nyingi, wewe waifunga mwana ifanye alfu peke yake, wacha iwe nyingi, jazakallahu khairan. Na kuna wengine wasema jazakallah jazakallah, yaisha pale tu, jazakallah ish shar wala khair, jazakallah, Allah kujazi nini? Sijekawa ni apiza tu. Maliza jazakallahu khairan, muombee khairi ndugu yako Muislamu aliyekufanyia wema, maadamu huwezi kumlipa, lakini jibidiishe kwa kadri ya vile waweza umlipe ule wema aliyofanya. Akikufanyia wema mtu, na wewe mlipe ule wema aliofanya kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. المعنى الإجمالي للحديث: يأمر صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث بخصال عظيمة. Mtume sallam katika hadithi atuamrisha khisal na sifa nzuri tukufu ambazo tutatakikana tujipambe nazo. فيها تعظيم حق الله سبحانه بإعطاء من سأل به وإعاذة من استعاذ به.
Ndani yake mna kuadhimisha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpa yule anayeomba kwa ajili ya Allah, na kumpa hifadhi na ulinzi yule anayetaka hifadhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'dhimun lihaqqi almu'min min ijabati da'watihi, na pia katika hadithi hii mna kuadhimisha haki ya mu'min katika kuitikia ule mwaliko anaokuita nao, wa mukafaatihi ala ihsanihi bimithlihi au ahsana minhu ma'a alqudrati, na kumlipa kwa wema aliyokufanyia kwa wema kama huo au zaidi, maadamu Allah amekupa uwezo. Wa ma'a adamiha biihalati mukafaatihi ila Allah bitalabi alkhair lahu minhu, na ikiwa hauna uwezo wa kumlipa yule aliyekufanyia wema, basi elekeza malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuombea kheri mtu kama yule aliyekufanyia wema. Kama tulivyotaja, mtu akikufanyia wema ukimwambia jazakallahu khairan, basi faqad ablagha fi thana, na umefika upeo katika kumuombea kheri ndugu yako Muislamu. Jazakallahu khairan. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi al-amra bi'ita'i man sa'ala billahi wa 'adama raddihi, ndani yake kuna amri ya kumpa aliyewaomba kwa ajili ya Allah na kutomrudisha. Na hii yote tofanya kwa ajili ya kuadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith: awwalan, annahu la yuraddu man sa'ala billahi ijlalan wa ta'dhiman lahu, harudishwi anayeomba kwa ajili ya Allah kwa kutukuza jina la Allah na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن من استعاذ بالله وجبت إعانته أو إعاذته ودفع الشر عنه. Anayejilinda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha akataka tumpe ulinzi ambao Allah ametujalia ni sababu tuna uwezo wa kumsaidia, basi ni wajibu kumsaidia mtu kama yule na kuizuia ile shari isimfikie mtu kama yule kwa uwezo wa Allah, kwa sababu amejilinda na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akatuomba tumlinde kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa ikawa ni wajibu juu yetu kumsaidia mtu kama huyu. Thalithan, mashru'iyatu ijabati da'wati almuslimi liwalimatin au ghayriha, kupendekezwa na kuhimizwa jambo la kuitikia uwalishi wa Muislamu, kikualika kwa ajili ya walima, chakula cha harusi au uwalishi wowote ule, maadamu amekualika ndugu yako Muislamu, muitikie katika uwalishi kama ule. Na hili tumetaja, wanawavyuoni wataja vidhibiti kuwa kwa sharti kuwe hakuna munkar katika ile sehemu unaoalikwa, na ikiwa kuna munkar, ukiwa huwezi kuuondoa munkar kama ule, itakuwa haifai kuitikia wito kama ule. Ikiwa waweza kuuondoa munkar kama ule, basi itakuwa ni bora wewe kwenda pale kuuondoa ule munkar unaofanyika katika sehemu kama ile. Mashru'iyatu mukafaati almuhsini 'inda alqudra, kuna amri hapa ya kumlipa yule anayefanya wema ikiwa mtu ana uwezo wa kumlipa ule wema wake. Kwa mtu akikufanyia wema, jaribu kumlipa ule wema wake. Ikiwa huwezi kumlipa, basi muombee dua, muombee dua. Sasa ikiwa kumlipa uwezi na dua pia humuombei, utakuwa basi wewe umefika hali mbovu wewe. Basi hata dua pia huwezi kuomba kumwombea mtu aliyekufanyia wema, hali yako itakuwa imefikia hali mbaya sana. Huwezi kusema pia jazakallahu khairan. Kuna baadhi ya watu wako namna hiyo, yani yeye aweza kufanyiwa wema na pia akawa amchukie yule aliyemfanyia wema. Sasa huyu ni mtu muovu, huyu mtu ni muovu, waliyadhu billah. Khamisan, مشروعية الدعاء للمحسن عند العجز عن مكافأته. Pia hapa kuna maelekezo na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kumwombea dua yule anayekufanyia wema ikiwa huwezi kumlipa kwa ule wema aliyoufanya. Ikiwa huwezi kumlipa kwa ule wema aliyokufanyia, basi muombee dua, aqal shay muombee dua. Na hii dua umuombee kiasi ambacho waona ushamlipa ule wema aliyofanya. Na dua bora kabisa ambayo utamwombea Muislamu kwa ule wema aliyokufanyia ikiwa huwezi kumlipa ni kumwambia jazakallahu khairan, ukamwombea Allah amlipe kila khairi na uifungue ile khairi. Tumetaja kuwa ni makosa kusema jazakallahu alf khair ukaifunga ile khairi kwenye alfu, au kusema jazakallah kisha ukanyamaza hapo. Usawa ni useme jazakallahu khairan, Allah kujazi khairi. Tumeelewana hapo? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.